Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Masharti magumu yaliyotolewa na mwekezaji ndio sababu kuu ya serikali kusitisha majadiliano kuhusu mradi wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo, MCL Digital imedhibitisha. Masharti hayo ni pamoja na mwekezaji kupewa uhuru wa kujipangia bei ya kutoza wanaosafirisha mizigo kupitia bandari hiyo, kusamehewa kodi na ushuru mbalimbali zikiwemo zile za lazima kisheria, pamoja na kulipwa fidia ya hasara ya kibiashara katika hesabu atakazopiga wao wenyewe. Akizungumza wakati wa mahojiano maalum na MCL Digital jijini Mwanza, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA Deogratias Kakoko anasema sio tu kwamba baadhi ya masharti hayo yangefilisi serikali, bali yangesababishia nchi na watu wake kuuzwa.
Kwa sababu mengi yameshaelezwa, nitakuwa tunaingia kidogo kwenye kina. Ni kuhusu suala zima la majadiliano kati ya serikali ya Tanzania na mwekezaji ambaye ni kampuni ya kutoka China na kutoka Oman kwa pamoja kuhusu ujenzi wa bandari ya Bagamoyo. Swala la kwanza, ni imani yangu kwamba ukisoma maeneo yote, serikali kwa nia moja inayo sababu na inakubali kwamba bandari ya Bagamoyo inahitajika. Yako maoni kwamba serikali haitaki ile bandari, lakini ambacho tunakisema ni kwamba mwekezaji anapokuja kwa fedha zake kujenga eneo lile ambalo tayari mamlaka ya bandari, mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA na EPZA ambayo ni mamlaka inayoangalia maeneo ya uwekezaji maalum walishachukua au walishaipanga ichukuliwe, basi ni vema mwekezaji na serikali katika kufanya majadiliano. Tunamkumbuka Rais mara nyingi anasema tupate win-win situation, yani wote tupate, kwa sababu sisi tunao mtaji ni ardhi na watu wapo, lakini mwekezaji naye anatafuta mtaji wake, anakuja kutafuta faida. Kwa sisi kama serikali, kama Watanzania, basi lazima tupate faida ya ile rasilimali tulionayo ambayo kimsingi tulipewa na Mungu. Yule naye mwekezaji kwa sababu anatafuta biashara, basi naye apate faida. Na kama majadiliano yangekwenda vizuri, hili ndio lingetegemewa. Majadiliano yalichukua muda mrefu, lakini hadi kufikia tarehe 4 Julai 2018 mambo mengi yalikuwa yameshakubaliwa na timu ya majadiliano ilikuwepo ya wataalamu iliyopitia lile pendekezo la mwekezaji, lakini tulikuwa na timu kubwa kabisa ambayo ni ya uongozi, steering committee ya makatibu wakuu. Ilikuwa na wataalamu waliobobea wa fani zote. Tulikuwa na wachumi, tulikuwa na watu wa biashara, tulikuwa na wanasheria, tulikuwa na wanataaluma zenyewe za ujenzi wa aina zote, ujenzi wa viwanda kutoka wizara husika, lakini tulikuwa na watu ambao ni wabobezi katika kujenga bandari, lakini na uendeshaji mzima wa usafiri majini kwa maana ya marine, tunao wataalamu wa hali ya juu, na kwa kusema ukweli tuliweza hata kutumia mabenki yetu, wataalamu wa benki, na tulikuwa na washauri kutoka hata nje ya kimataifa. Kwa suala zima la kusema kwamba serikali ya kujiandaa na labda timu za waliojiandaa kujadiliana hazikuwa zinafahamu kinachofanyika, na ndio maana majadiliano hayajaweza kuendelea na kusitishwa, hilo haliwezekani. Nadhani ni vizuri tukaaminiana hizi hoja, kwa sababu tunao watu ambao mpaka wamepelekwa nje kwenye mafunzo na wanaendelea kupelekwa, lakini wamepitia nyaraka mbalimbali na majadiliano yakawa hapo yalipofikiwa. Na niseme ukweli tu, kama timu zile zingekuwa sio imara, ambacho tungekipata tungekuwa ni kuliwa tu, kwa sababu tusingepata chochote. Nitatoa mfano. Tunapokuwa tunafanya majadiliano, unatarajia uwe umeandaa hoja zako na mwekezaji ameandaa hoja zake. Na utaratibu uliokuwepo ni kwamba mwekezaji alileta mapendekezo yake, yakapokelewa na serikali, yakaletwa kwenye timu ya majadiliano, yakapitiwa moja baada ya jingine, na tukihusisha wataalamu elekezi pande zote. Tukakubaliana maeneo gani tutaongea, Na tukakubaliana katika hatua mbili za awali, tukasaini mpaka na makubaliano kila ngazi, kwa sababu ni vizuri pia tukaelewa wenzetu hawa ambao tunawaita wajamaa, tulikuwa nao miaka ile ya 60 na 70 mpaka 80, sasa hivi ni wafanyabiashara wakati mwingine kuliko nchi za magharibi. Hilo tulielewe. Unapokwenda sasa hivi hata kwenye miradi ya ujenzi huko kwenye barabara au kwenye majengo, utaona kabisa wanachokusudia ni ukusanyaji wa fedha. Na ndio maana hata wananchi wengine wakawa wanajiuliza, hivi ni halali karanga, vitenge kuuzwa Kariakoo na hawa wawekezaji wenzetu wa jirani? Hilo linatupa picha kwamba tunapoingia kwenye majadiliano hatukuwa tunajadiliana na wajamaa wale walioijenga Tazara. Tulikuwa tunaongea na watu ambao tayari wameingia ukabaila na ubepari na ubeberu wa kimataifa kama walivyokuwa wawekezaji wengine. Sasa tulichokuwa tukiangalia ni jinsi ya kupata, wao wapate na sisi tupate, lakini kwamba tunaongea na wajamaa wenzetu, nadhani hiyo ni habari ya mwaka 1980. Lakini liko eneo jingine ambalo kwa upande wa bandari tuliona ni vizuri tulisimamie angalau tuweze kulinda maslahi ya taifa. Hili ni kwenye ardhi na kodi za ardhi. Wote tunafahamu na sheria mpya sasa ya ardhi imeshindilia hilo, imekuja kung'ang'ania kwamba ardhi ina thamani kwa sasa, sio ardhi ile wakati wa nyuma sana. Wakati ule tulikuwa hatuna sera ya ardhi, ilikuwa kila kitu ni bure. TPA kama ilivyokuwa upande wa EPZ, yako maeneo tayari tulithamini na baada ya pale tulipa fidia. Mwekezaji yeye anataka turudishie kwa hela ile ile na thamani ile ile ya miaka ile tuliyolipa, baada ya pale ardhi aendelee kutumia bure. Lakini sisi tumemwambia hapana, ni lazima tuende na thamani ya ardhi kwa mujibu wa sheria yenyewe, kwamba tunakwenda na soko na zile asilimia soko inavyokuwa la ardhi linapanda, kwa sababu kama yeye asingewekeza pale, bado ile ardhi thamani yake ingekuwa inapanda. Hata kwa kilimo tu cha kawaida ingeendelea kupanda, hata kwa biashara nyingine ingeendelea kupanda. Sasa unaposema kwamba unirudishie fidia ile, hata bila kuangalia ile inflation part, nadhani inakuwa sio sahihi, na kwa namna hiyo yako mambo unaweza hata katika kujadili usiweze kuyakubali. Liko eneo la tatu la msingi sana ambalo ndio la mapato. TPA kama tunafanya biashara wote tunakumbuka kilichotokea TICS, wale ambao tuko nao tumewapangisha lile eneo la bandari ya Dar es Salaam, jinsi ambavyo kwa muda mrefu tulikuwa pale tunaliwa hela nyingi sana, walikuwa wanazitumia wao kwenye management fee na directors fee, hakuna chochote tulichokuwa tunapata. Tunaweza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu angalau kwa sasa tunaweza kusema win-win ipo. Tuliweza kupandisha mara mbili ile kodi wanayotulipa rento ya eneo wanalotumia, ambalo tuliendeleza, serikali iliendeleza kupitia TPA, wao hawakuwahi kuendeleza. Ziko shughuli wamefanya kidogo kidogo za kupiga rangi, lakini maendelezo ya msingi ya bandari yenyewe, ile sakafu, ile yadi, hata majengo yaliyopo na kila kitu, mpaka mitambo walitumia TPA. Sasa kwa kweli ndugu zangu, hiyo sio biashara, kwa sababu tutakuwa tunafanya biashara gani sasa? Kwa sababu kwa sehemu kubwa ndio itakuja kupanda hiyo transit, na tulilihakikisha hilo kwa sababu tuliposema kwamba miaka ya kwanza hatutawaruhusu wafanye hizo transit cargo ambazo hazihusiani na viwanda, tuweke sentence ile kwenye mkataba kwa miaka kadhaa. Watakapokuwa viwanda vimejengwa hata robo, sasa wanaweza kufanya transit labda mwaka 2025 hata kabla 2030. Walikataa. Na hiyo hiyo wanaokataa wataka kufanyia biashara hawataki tupate royalty. Sasa mimi nadhani hata kama negotiator ni mtoto wa shule ya vidudu, hata sio sekondari, hilo ni wazi haliwezi likakubalika. Kwa hiyo swala hapa si kwamba hatuna watu ambao walikuwa wanaweza kufanya majadiliano, bali changamoto nzima ilitokana na kutaka kupunjwa.
Huku akisisitiza umuhimu na faida ya kujengwa kwa bandari ya Bagamoyo.
Sisi wote katika tasnia nzima ya biashara ya usafiri majini na huduma za bandari, wote tunasimamiwa wakati ule na Sumatra na sasa TASAC. Si kwa sababu tunao wadau wa aina nyingi, waagizaji, wale wanaotuma shehena, wako wale watoa huduma kama TPA, sekta binafsi kama clearing agents, wale mawakala wa shehena, lakini tuna shipping agents. Hawa wote tuko kwenye biashara hiyo. Sasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mlaji analindwa, Lakini pia mtoa huduma anapata anachostahili. Wote tunasimamiwa sasa na TASAC, ambao ndio mamlaka ya sasa inayosimamia tasnia hiyo. Katika hali ambayo hatukuielewa, wao walitaka kupanga bei. Akili ya kawaida na kuchukulia kama ilivyozungumzwa sehemu nyinginezo kwamba si uachie wapange bei yao, si wamewekeza kwa hela zao. Ndugu zangu, sasa twende tuelewe hili maana yake nini. Inawezekana tunaangalia kwa juu. Kiintelijensia tulifuatilia na tukagundua hata zile nchi mnazozitaja kwamba wameweza kumaliza mazungumzo haraka haraka, wameweza kufanya biashara haraka haraka, hakuna kitu wanachokipata. Na kwa vyovyote vile wananchi watakapokuwa wanaendelea kugundua, tutaona kitakachotokea. Nadhani wengi wetu tutakuwa bado tuko hai, kwa sababu wenzetu hawa ndio wamewekeza katika zile nchi za katikati kule kwenye Copper Belt, na wenzetu hawa wanaangalia kushiriki kwenye mifumo ya usafiri ya reli na barabara. Wameshawasiliana na serikali kuhusu TAZARA. Sina uhakika sana mazungumzo yanaendelea au la, lakini nafahamu kwa uhakika kabisa masharti ya awali walioitoa kwa serikali ya Tanzania wasamehewe kodi zote, wakaja na visingizio kwamba hakuna shehena ya kutosha, hakuna shehena ya kutosha, lakini wewe unataka bandari, unataka hiyo reli ukapangishwe, ukapewe. Kama hakuna biashara si usije sasa. Sasa unakuja kwa sababu biashara ipo. Sisi tukasema kama ipo au haipo, serikali ikasema sawa, unaweza kuendelea, unaweza ukapewa msamaha wa kodi, lakini lililokuja kuleta matatizo, wanasema wakipata hasara katika hesabu zao ambazo hakuna anayejua watazifanyaje, basi serikali wafidie. Sasa hiyo unaweza ukafilisi serikali kabisa, ikafilisika na watu wakauzwa. Sio serikali tu ikauzwa, wakauzwa na wananchi. Nani anajua atapata hasara na atakuwa anakuletea mahesabu ya hasara. Kwa hiyo kama wangetaka kupunguziwa kodi na kama wangeweza wakishirikiana na serikali kuangalia ukubwa wa ule mzigo basi. Lakini wote tunafahamu Copper Belt ya Zambia, Copper Belt ya Katanga kule Lubumbashi, tunajua wote tunagombania kule Walvis Bay, Namibia na Angola, wote tunagombania eneo lile.
Kakoko anasema bila kujali mwekezaji anatoka nchi gani, serikali itahakikisha kwamba kila upande unanufaika.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile sisi tulitaka tuanze na miaka hiyo kati ya 20 na 25. Baada ya majadiliano tulitoa ofa, tulikubali kwamba twende katika miaka 33 ambayo mwekezaji tayari atakuwa ameshapata faida ya kutosha, kwa sababu atakuwa tayari na karibu miaka 10 akitengeneza faida baada ya kurudisha gharama zake katika mwaka wa 15. Lakini bado tulikubali ile miaka 3 tusidai chochote, kwa sababu ni miaka 3 ya awali ya ujenzi, wakati ujenzi ukifanyika, kwa sababu tulijua atakuwa hana chochote. Lakini ule mwaka wa 4 ambao anaanza kufanya biashara, pale tulikuwa tunaona sasa tuhesabiane faida. Sasa katika jambo ambalo hatukukubaliana, yeye anataka takriban miaka 99 aendelee bila kuulizwa kwa misingi ya makubaliano ya sasa ambayo tayari tutakuwa tumepoteza. Na sisi tumesema baada ya miaka 33 tugeuke nyuma tufanye mapitio katika miaka 33 biashara gani tumepata, kwa sababu tunachokifanya ni forecast, ni kukisia. Sasa biashara inaweza ikawa nzuri sana na biashara inaweza isiwe nzuri sana. Kwa baada ya miaka 33 mnakaa mnakubaliana na mnakuwa na masharti mapya kulingana. Kama biashara imekuwa nzuri sana, basi tutabadilisha hata viwango ili wote tuweze kugawana. Lakini tulifikia mahali tulikubaliana kama biashara haikuwa nzuri, hata yeye basi tutaangalia baadhi ya maeneo tumwachie kwamba kwa sababu sio kosa lake ambalo hatukukubali, yeye asifanye ujanja wa kuonyesha kana kwamba biashara itakuwa sio nzuri wakati ni nzuri, na ndio maana tunataka tufanye majadiliano.
Kutoka jijini Mwanza nikiripotia MCL Digital, jina langu Jonathan Musa.
Subscribe MCL Digital.